Bwana asifiwe. Naomba tafadhali, tulisema yani hakikisha unaondoka na upanga wako. Bwana asifiwe. Naomba tafadhali, tulisema yani hakikisha unaondoka na upanga wako. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Usiwache kwenye Biblia, usiwache nyumbani. Amen. Wala usiweke unatembea nao kwenye mkoba. Tulisema inabidi ukae wapi? Katika moyo na katika kinywa. Katika moyo na katika kinywa. Si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakikisha kila siku una upanga wako. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila siku una upanga wako una. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ya muhimu sana. Naomba kuanzia leo sisi kama familia ya Mungu ya Shining Light, kimpigia mtu hapo Bwana asifiwe, hata kama unataka kumuulizia kama ana pengine ulikuwa unamdai, sasa unamuulizia kama anakulipa siku hizi. Sidhani kama mnadaiana, lakini kama inatokea hivyo unampigia unamuuliza kwanza, usimuulize deni lako, muulize kwanza upanga wako wa leo upi gani. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tuanze kujizoeza hivyo. Amen. Na wewe uanze kabisa kwa kumwambia upanga wako leo, upanga wangu ni 1 2 3. Amen.
Anauliza hivi, kama unamdai mtu kumwambia upanga wako nini, Bwana amenilipia deni.
Ndio. Ndio. Ni upanga mzuri. Ni upanga mzuri. Haleluya. Haimaanishi si amekulipia, si ndio? Amekulipia wewe. Amen. Haleluya. Kwa sababu kama Mama Melisia na ndai, mimi nikisema Bwana amenilipia, si ndio? Ndio lete sasa, semesha kulipia. Ilete hiyo ya uniform. Hamna shida. Tunamshukuru Mungu kwamba Bwana amekulipia, lete sasa. Haleluya.
Amen.
Amen. Au yani atasema hivyo kwa lengo la kutoroka kulipa? Mwenye yake anakopa analipa. Ndio huo upanga mwingine. Amen. Haleluya. Na usiwiwe chochote isipokuwa upendo. Sasa pale unaweza ukaenda na mapanga mengi zaidi. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Au hiyo itakuwa sio upanga, hiyo itakuwa ni atakuwa Lucifer amepitisha pale nani? Lucy. Haleluya. Atakuwa amepitisha pale ujumbe. Kwa sababu na Yesu anajua kupitisha jumbe zake huko pembeni, si ndio? Anaweza kupatia jumbe. Anaweza. Kwa hiyo ukiona kwamba kama ulichonacho ni kwa ajili ya kujitetea, ujue sio upanga. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, lakini naomba iwe vile. Hata ukikutana na kusalimiana na mtu, Bwana Yesu asifiwe, upanga wako ni nini mbele? Labda pengine ukianza kuuliza vile inaweza ikawa ni offensive, si? Nikianza kuuliza upanga wako ni nini, kama vile nitakuwa nakushambulia. Afanye mambo, Bwana Yesu asifiwe, mimi upanga wangu ni Alafu nipate wewe kama unababaika una upanga basi. Haleluya. Amen. Nadhani hiyo ndio itakuwa sawa. Wewe mwenyewe ndio useme upanga wako wa leo. Alafu mwache yeye aendelee kubabaika, anaweza akaokota hata wako akaenda nao siku nyingine. Amen. Lakini kuna neema, tuna ratiba kusoma Biblia ile. Kama umekuwa tu mwaminifu, utakuwa unajipatia tu upanga. Kwangu mimi pamoja kwa na vingine. Lakini wanaonaga rahisi tu. Kila siku najipatiaga tu upanga pale kwa mteremko tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauna haja ya yaani mle mle tu unapata ya leo hii hapa. Unaenda naye. Sawa, wakati mwingine Bwana anakuongezea na nyinginezo au kwa kadiri ya mahitaji. Kama leo kulikuwa kuna kwa uhitaji niliokuwa nao, nilihitaji nitafute mapanga yangu kama matatu hivi mengine ili niweze kwenda nayo hayo, kwa sababu kulikuwa kuna mapambano makali. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ashukuriwe. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume akasema neno likazidi kushinda. Amen. Haleluya. Neno likafanya nini? Likazidi kushinda. Amina. Haleluya. Najua umeshawahi kwenda sehemu halafu unafika pale kwanza unahitaji kama dakika 20 hivi za kuendelea kusema neno na kuomba kwa lugha tena. Ndio ilikuwa kazi ya leo. Sio dakika 20 tu, nadhani si dakika 40 au pengine zaidi. Haleluya. Amen. Lakini neno mara zote linashinda. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa ajili ya neno. Haleluya. Yaani neno anatupatia ni ajabu mno. Mimi namshukuru Mungu sana. Haleluya. Na tunapendwa na Mungu, ndio maana ametutumia neno lake. Neno hili ni ajabu. Sasa neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 118. Si ulishaona pale? Anasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Lakini upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5. Injili ya Yohana sura ya 5. Nitasoma mstari wa 25. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Haleluya. Amen. Amesema saa inakuja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wanaoisikia watakuwa hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Sauti ya mwana wa Mungu inaitwa nini? Neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sauti ya mwana wa Mungu inaitwa neno la Mungu.
Neno.
Na hiyo sauti inabidi itoke wapi?
Ndani.
Itoke kwenye kinywa changu. Amen.
Amen.
Baada ya kuwa imekaa ndani ya moyo wangu. Kwa sababu leo mwana wa Mungu ni nani? Mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Saizi mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si mwana pekee wa Mungu, ila mimi ni mwana katika wana wa Mungu ambao nimezaliwa kwa kupata uwezo kutoka kwa Mungu wa kufanyika mwana baada ya kuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio namna ilivyo. Hata watu ambao ni wadhambi wamekufa leo, wakiamini jina la mwana pekee wa Mungu, na wenyewe wanakuwa wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Leo nikapigiwa simu na dada mmoja, Merina namfahamu, anaitwa Sara. Na inawezekana kuna watu wengine wanamfahamu. Sina wengine. Nani anamfahamu Sara wa Magoroto? Kuna mtu anamfahamu Sara wa Magoroto? Mama wawili. Unamfahamu Sara? Akanipigia simu leo. Sasa akaniambia mimi naitwa Sara. Nikawa sijui ni nani. Akaniambia mimi naitwa Sara wa Magoroto. Ulikuwa unanifundisha neno, bado nakumbuka, na akanipatia baadhi ya maneno ambayo nilikuwa nafundisha mwaka jana. Amen. Akasema sikufundisha hivi na hivi na hivi, akatufundisha hivi na hivi na hivi. Ndio nimekukumbuka. Uko wapi? Niko Dar es Salaam. Nataka kuja kanisani. Haleluya.
Amen.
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 Akisikia akaamini, naye anapata uwezo kwa mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia niko hapa na dada yangu. Unamkumbuka dada yangu na mwenyewe aliokoka wakati ule? Sijamkumbuka vizuri sana, lakini alipotaja jina nikakumbuka kulikuwa na mtu, yani kwa nakumbuka huyo. Lakini sasa sikumbuki sana mengi kuhusu yeye, lakini nawakumbuka. Bwana asifiwe.
Nataka kusema tu namna ambavyo neno linaweza kuleta uzima kwenye maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe alikukuta wapi? Ulikuwa wapi? Haleluya. Lakini baada ya neno kuja limekuacha wapi? Haleluya.
Amen.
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 Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, wewe hujaoa?